Yes, assalamu alaikum Waislamu wote kote pale mlipo duniani. Karibu M15 TV, hapa tupo kwa ajili ya kuzungumza mengi yanayohusiana na michezo. Jua kama unavyoona linaelekea kuzama, lakini sisi tukasema hapana, hatuwezi tukazama bila kupata zile taarifa ambazo zinaburudisha mioyo yetu. Kubwa zaidi niko na Dosa Traore. Siku hizi amekuwa maarufu kweli kweli Dosa, na wapo kundi la watu ambao walikuwa naye siku hizi hawataki hata kumsikia wala kumuona, na wengine wanasema shikilia hapo hapo kitaeleweka. Dosa Traore, namaliza hivyo bwana. Mwana mapinduzi bwana, vipi?
Safi, kwema.
Shwari.
Safi.
Hongera kwanza bwana, leo ni siku ya sikukuu kwa wale wanasema Waislamu wametangulia, kuna wengine watafuata kesho. Sikukuu ya kuchinja kesho wapi?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu zangu wa M15, juhudi, nidhamu, ndio eh?
Mungu, juhudi na nidhamu.
Mungu, juhudi na nidhamu. Moja jambo huwa nikikaa huwa nalifikiria sana ni namna slogan yenu mnavyoitumia. Na ndugu yangu mmoja kutokea Botswana anaitwa Mr. Jim.
Mr. Jim.
Mr. Jim kutokea Botswana.
Bwana
Ha? Mara kwa mara anaambia mtangulize Mungu mbele. Ukimtanguliza Mungu mbele, kila jambo linakuwa. Na sisi katika imani yetu ya Kiislamu, Mungu kuna maneno aliwahi kutuambia akasema akitaka jambo liwe basi litakuwa. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana ndugu zangu wa M15 kwa namna slogan yenu mlivyoileta.
shukrani sana.
Binafsi nawatakia Waislamu wote duniani Idi Mubarak. Mimi kesho naswali Idi.
Na kesho swali.
Kesho Jumamosi naswali Idi. Waambie M15 nasubiri Idi Mubaraka.
Bwana, wananchi tayari wamepata taarifa
Waambie M15 mimi kesho naswali Idi na nasubiri Idi Mubaraka. Na uweke namba watume.
kabisa. Hiyo mapema tu kaka. Mapema.
Sawa?
Sawa hilo.
Weka namba pale watume Idi Mubaraka. Haiwezekani Dosa Traore kwa level nilofikia mfukoni shikose hata 200,000.
Sio kweli kaka. Watu wanavyokukubali Dosa.
Hatari sana.
Bwana Dosa, vuguvugu la hatuchezi bado linaendelea, zimesalia siku 9 tu, takriban siku 9 kufika tarehe 15.
Naam.
Na mpaka sasa hivi stories zinavyoendelea kupamba moto. Jana wazee wa Young Africans wameendeleza kuweka msimamo wao wa hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi ng'o. Na ile ng'o siku hizi inatamkwa kwa herufi kubwa ng'o. Lakini leo pia wazee wa Simba wamewajibu wazee wa Yanga kwamba kama kwa nini wanaogopa, kama wana kikosi bora walete timu uwanjani. Hili limekaje kwa upande wako Dosa Traore?
Hatuchezi ng'o.
Bwana. Ngo ile ngo je kwa herufi kubwa Ngo
Herufi kubwa hiyo. Hatuchezi ng'o. Hatari sana.
Bwana, chama lako ile Young Africa.
Hatari sana. Chama langu na ni chama ambalo linatoka kwenye nafsi yangu.
Moyoni.
Brother, Dosa Traore haonekani mara nyingi akivaa jezi.
Kweli.
Dosa mara nyingi haonekani akiwepo uwanjani. Lakini mimi nikwambie Jones, timu iko moyoni. Timu haipo kwenye mavazi wala timu haipo kwenda uwanjani. Leo hii nikwambie kuna watu wanafanya kazi ndani ya Simba Sport Club wakiwa ni wanachama na ni mashabiki wa Young Africans.
Wewe Dosa, wewe Dosa, wewe Dosa wewe. Watu ni mashabiki na wachama?
Kuna watu wanafanya kazi ndani ya Simba Sport Club alafu ni mashabiki na ni wanachama wa Young Africans.
Wewe Dosa wewe.
Wapo.
Unataka tuanze kutafutana.
Na kuna watu wanafanya kazi ndani ya Yanga wanakula hela zetu bure. Wao ni wanachama na ni shabiki wa Simba Sport Club.
Acha bwana we Dosa wewe.
Believe me. Niamini.
Kama haingii kichwani hivi.
Brother, ndani ya nchi nimestudy vitu vingi sana kwenye mpira wa miguu. Na ninajua mambo mengi kweli, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiko kipaji.
We Dosa tema mate chini wewe.
Stemi, maneno ninayosema nina uhakika nayo. Ndani ya Simba kuna watu ni wa Yanga.
Na ndani ya Yanga
Na ndani ya Yanga kuna watu ni wa Simba. Tusiwataje kwa kulinda status zao, tusiwataje na kuwalinda kwa maslahi yao. Lakini for sure M15 kuna watu wako Simba wanakula hela za Yanga Na kuna watu wako Yanga wanakula hela za Simba.
Na safi na salama.
Maisha yanakwenda
Kimya kimya.
kimya kimya. Lakini umekuja kwenye hoja ya wazee.
Wazee.
Wazee wa Simba leo wamecome back.
Bwana sasa hivi aggregate 1-1. Huku hatuchezi, huku leteni timu.
Ame come back. Yaani naifananisha na ile Yanga na Simba. Yanga kipindi cha kwanza anaongoza chuma 3, kipindi cha pili Simba anakuja na level scoreboard 3-3.
Na game inaishia 3-3.
Tulimtafuta mchawi siku ile.
Na mjampata mpaka leo.
Mpaka kesho tunamtafuta.
Tuko kimya. Na maisha yanazidi kwenda mbele.
Kwa hiyo kuna nyakati lazima tuheshimu mawazo ya watu. Na kuna nyakati lazima tuheshimu status za watu.
Kweli.
Inawezekana ikawa tunaona haya mambo yanayoendelea ni mambo ya kawaida.
Kweli.
Hadharani wakasema tumeshawasaidia sana.
Kweli bwana mwenyekiti alizungumza.
Tumeshawasaidia sana. Lakini unajiuliza kwa nini kiongozi wa taasisi anashindwa kutumia kanuni na sheria, anasema nimewasaidia? Kwa maana sahihi, moja ya mtu alochochea huu mgogoro lazima tuwatupie lawama bodi ya ligi na TFF.
Kwa maana waliwalea toka huko nyuma.
Toka huko.
Sasa hivi wamekuwa sasa.
Ndio maana naweza nikakuuliza wewe swali dogo tu.
Niulize.
Yanga na Simba nani ambaye aje kunufaika na uamuzi?
Kila mtu kanufaika kaka. Kila mtu kala.
Hery Sasii siuzi kafungiwa miezi 6 kwa sababu aliwabeba Simba, ndio.
Ndio.
Lakini Hery Sasii huyu huyu alishaye kupigwa nyundo mechi kama 12 sikosei kwa sababu aliwanufaisha Yanga.
Kudadadeki.
Lakini sasa watoto wadogo hawajui haya mambo. Mtoto mdogo akikaa kwenye maiki anakuambia hatuchezi, hatuchezi, na mtoto mdogo mwingine akikaa kwenye maiki, huu ndo ubaya ubwela.
Kumbe hawajui hivyo.
Kumbe hawajui. Ifikie wakati kama taifa tuelewane. Haya mambo tunapoelekea tutakuja kutoana roho wenyewe kwa wenyewe.
We tutakuja kuonana wabaya.
Wenyewe kwa wenyewe.
Tutashikana mashati.
Wenyewe kwa wenyewe. Lakini sosi ya haya matatizo ni bodi ya ligi. Sosi ya haya mabalaa ni TFF.
Wao wenyewe.
Wao wenyewe. Na ushahidi upo, wameshasema hadharani kwamba tumechoka kuwasaidia. Si ndio?
Ndio.
Tumechoka kuwasaidia. Na hawa watu wanahitaji kusaidiwa.
Ili wa balance.
Wakikaa huku, tumefanya usajili wa kufuru. Tumemlipa mchezaji milioni 500, sawa.
Leta timu.
Lakini mbona marefari wanawasaidia?
Kama kweli mchezaji milioni 500, kwa nini refa amefungiwa kwa sababu yenu?
Sio unaelewa 15.
Nakuelewa Dosa. Tunaona.
Kwa hiyo moja ya sababu lazima tuwatupie shutuma bodi ya ligi. Bodi ya ligi walitoka hadharani wakasema hatujacheza hizi, tumeahirisha mchezo kwa sababu za kirushwa, kwa sababu za kiusalama, si ndio? So wamesema maneno. Walipaswa kuambia mtu ambaye amehusika na rushwa ni huyu. Kama ni Simba mtaje ni Simba, mtaje ni Yanga.
Kama ni Yanga aliyetaka kuhatarisha usalama huyu achukuliwe hatua za kisheria, sio?
Huyu TAKUKURU sio hapo, jeshi la polisi silipo chini ya Kamanda Muliro, na alitoka hadharani akasema mkoa huu ni salama.
Wapo kaka. Lina nguvu kabisa. Salama salimini.
Lakini mtu anakuja behind anakuambia kulikuwa na sababu za kutokuwa na usalama.
Sasa unahisi haya yote yanaibuka kwa sababu gani? Labda pengine tuzungumze katika taswira za kujenga na si kuulizana maswali magumu.
Ni ushindani tu wa Simba na Yanga.
Ile kuonyeshana ukubwa.
Basi
Lakini Yanga sio mkubwa kwa kuzaliwa.
ndo sababu hiyo. Anashindwa na mtoto mdogo, anashindwa na mtu ambaye amemtoa kwenye ubavu. Unajua sisi kwenye imani yetu ya Kiislamu tunaambiwa mwanaume ndo wa kwanza kuletwa duniani, si ndio?
Kweli.
Alafu baadaye akafuatiwa mwanamke kutoka upande wa kushoto. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunajichukulia sisi ndo wanaume, sisi ndo mababa.
Wenyewe. Baba.
Tutashindwaje na hawa akina mama?
Lakini nimechukulia mfano, usichukulie serious.
Wewe unataka kuniambia Simba ametoka kwenye ubavu?
Nimezungumzia mfano. Sikiza wana Yanga, tunazungumza na wakati mwingine tunahoja, tunasema moja ya klabu iliyochangia kupatikana uhuru ni Yanga.
Na ndio hicho wanachokisimamia, lazima serikali iwabebe bwana, wamepigania uhuru wa nchi.
Sasa tusiishi hivyo. Isiyo sababu kwamba sisi ndio tuliosababisha uhuru, basi ndio tuvunje uhuru.
Ila kweli sahihi. Wasichukulie kigezo.
Sio maneno vizuri.
Ndio.
Mfano, history inaonyesha na inatuambia shule kwamba binadamu alikuwa ni nyani.
Kweli sahihi.
Je, mpaka sasa tujihesabu sisi ni manyani?
Hapana, si binadamu bwana.
Tulikuwa tunavaa magome ya miti.
Sasa hivi tunakula nguo kabisa, umewaka Dosa Traore.
Kala pamba kutoka Sunderland, the only one.
Safi kabisa.
Jinsi hapa kutoka Robi one.
Bwana, unachukua vitu quality.
Mimi mwenyewe ni bora. Mimi huwezi kumfanisha nale mashabiki wa Mbagala.
Wakina nani? Mbona mtaja mtu tena? Nani wa Mbagala?
Wapo mashabiki baadhi ya hizi timu wanaishi Mbagala.
Kwani kukaa Mbagala dhambi?
Brother, tajiri akai Mbagala.
Kwani wamekwambia wao ni matajiri?
Mfano rafiki yangu kakaangu Mikoi anaishi
Wapi? Mbande hao?
hapani daladala. Na mimi nikwambie Jonas, haki ya Mungu, nilishawahi kushuhudia shabiki wa mwanamama hapa station anapanda daladala alafu kwenye pochi yake ikaanguka visu vikatoka.
Sasa si vitu vya kazi.
Kwa hiyo ifikie wakati lazima tukubali haya mambo. Na mimi naomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Yanga sipeleke timu uwanjani.
Na wewe unataka tena spele.
Natamani ili nije nione, je, TFF itaendelea kuwasaidia na bodi ya ligi ama TFF itaamua kufunga usongo.
Kwa nini do? Bodi ya ligi.
Unajua usongo?
Si hujui.
Wewe wakati huo kina Sunday hujaangalia video.
Wapiga kitambaa hivi.
Kipindi hicho cha mwanzoni mwaka 2099 98 tulikuwa tunakuona mabanda ya shuhudia Sunday akafunga usongo namna hii.
Mimi nilikuwa nishazaliwa.
Akifunga usongo ndio jambo kama
Kwa hiyo nataka Yanga wasipeleke timu ili ujue TFF watafanya nini.
ndio, si ndio tulivyoamua? Si ndio tulivyoamua? Tusipeleke kweli timu. Na isitokee kweli kiongozi anapeleka timu.
Sasa mtamlaumu engineer kweli?
Ile timu sio engineer. Timu ile ni ya wanachama kina Dosa Traore.
Kwa mtajilaumu wenyewe.
Timu ile sio engineer. Timu ile sio ya Arafati. Timu ile ni ya kina Dosa Traore.
Wenye timu yenu.
Tunataka kuja kuona nguvu ya bodi ya ligi. Tunataka kuja kuona sheria na kanuni wanazotumia bodi ya ligi baada ya Yanga kutokwenda uwanjani.
Sheria ziko wazi, mtapokonywa alama 3 kwanza na alama 15 nyuma.
Ndio tunasubiri.
Dosa, klabu bingwa hamtocheza.
Na Simba anakuwa bingwa. Tutabaki nafasi ya pili.
Pili vipi Dosa na
Si alama 15. Ina maana hata mtu watatu anatufuatia akishinda mechi zote afikii pale.
Kwa mnabaki nafasi ya pili.
Hey, tuna kiburi.
Kumbe kwa sababu klabu bingwa bado mtakuwepo tu.
Tuna kiburi. Lakini uongozi wa Yanga sio kwa ubaya, una tija ya kuwaonyesha wanachama wao, kuwaonyesha Watanzania barua waliowatumia bodi ya ligi.
Watoe barua za
Watuonyeshe tu pale, je, kweli wameipeleka? Na sisi kweli kama wanachama tuamini kweli Yanga wamepeleka barua. Tusije kaa tunachonganishwa. Si ndio? Tumesema tumepeleka barua kwa TP nini wale, si ndio?
TPLB
Tuonyeshwe. Jamani wanachama wa Yanga, barua tunayotumia bodi wa ligi ndio hii. Na sisi kama wanachama tutajimwambafai kweli uongozi wetu umewapelekea barua.
na hawakuijibu kama wanavyodai.
Na kama wasipojibu ndio wapo kama mwenyekiti wa matawi aliposema, wakitushusha daraja, wakitukata alama 3, wakimpa Simba ubingwa, ligi itakuwa imeshakuwa.
Hiyo kauli Dosa ulitafsiri vipi?
Ngumu sana. Ngumu sana.
Watu wanasema kwamba ni uchochezi.
Ngumu sana hiyo kauli. Unajua, unajiuliza mwenyekiti wa matawi anapata wapi nguvu na ujasiri wa kusema ligi itaishia hapo hapo?
Kama mtu mmoja asimamishe ligi ambayo bwana watu wameweka mabilioni ya hela, NBC kaeka hela.
Mtu mmoja anasema ni marufuku tangazo la dabi kuendelea kutangazwa. Hivi Azam bado anatangaza?
Si, naona wametoa.
Azam, afu Azam mbona nao waoga?
Waoga vipi sasa, lazima wamsikilize mteja wao. Wao wako sahihi, wanasikiliza mteja.
Ngoja, Azam amefuta matangazo.
Ngoja tukague pamoja mimi na wewe.
Hem, kagua.
Ngoja tukague bwana. Watu wanasema oh, si kafuta kafuta. Azam kampuni kubwa bwana. Azam kampuni kubwa. Lilikuwepo hapa
Na kama kweli Azam kafuta.
lilikuwepo hapa.
Kafuta.
Hamna huko.
Haiko wapi? Hamna.
Jamani jamani.
Amefuta zote.
Azam wamefuta bwana.
Azam
Lakini si wanamsikiliza mteja wao.
Kaka ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Hamna bwana, ile tangazo la juzi.
Kama Azam pia kafuta, ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Yanga ni lidude likubwa.
Kama Azam pia kafuta matangazo, ina maana babu zaka usiki na hili. Kaogopa.
Sasa Zaka si Zaka yupo Azam FC.
Angoja basi. Zaka si yuko Azam?
Azam FC.
Hayupo Azam.
Huko unajua unazungumzia Azam TV Sports.
Angoja haya Hashimu Ibwe.
Wewe unamwambiaje?
Ngoja Ibwe pia kaogopa.
Sasa yeye afanyeje? Simuona hamna hapa.
Wameshatoa.
Najaribu kuscroll hapa.
Kaka dabi hamna.
Dabi hamna.
Hamna dabi.
Mpaka sasa Azam alaumiwi kwa sababu amemsikiza mteja.
Azam unavilipa vilabu 16. Azam ndo anahozi.
Na Yanga ni kimoja wapo.
Kametoa matangazo.
Katoa. Ili tangazo yenyewe ndio hili hapa bwana.
Ila mediali.
Ahmed ndo kariposti. Promo zinaendelea.
Hao ni watu wa Simba, achana nao, hawatuhusu hao.
Yeye amesema kelele za chura hazimuumizi tembo kunywa maji.
Huyo achana naye. Huyu ni mtu wa kusini babu, achana naye.
Sasa si ndiye anaendelea promo?
Mwache huyo mtu wa kusini.
Unaona hapa Yanga mnapepea. Na hii mechi mlishinda.
Tunampiga mtu 5 hiyo.
Hii goli moja.
Ya Kayoko hiyo.
Kayoko.
Hiyo ya Kayoko.
Ukimwona Kayoko tujie goli moja.
Kwa hiyo ndugu zangu M15.
Umeona hii wanasema ilikuwa penalty.
Kaka unataka kunichonganisha wewe?
Si tangazo au uone kwenye tangazo?
Hiyo kweli ilikuwa penalty hiyo.
Ilikuwa penalty. Hapa mlibebwa eh?
Alafu ndio hiyo nani alifunga goli likakataliwa mtu wa Simba?
Vipi?
Mechi ndio hii.
Ili alikataliwa bwana. Zilikataliwa penalty.
Mimi bwana nikushukuru sana M15.
Umeona lakini.
Nimeona huko kwengine utanichonganisha na wenzangu.
Nakuonyesha tu.
Huko kwengine hii tangazo hili akaleka Ahmed Ally kalichukua tangu siku ya kwanza.
Yes.
Sisi tunataka kuona kweli Azam anatangaza ama hatangazi.
Umeona hamna kaka?
Hatangaze.
Dabi hamna. Hii ndo Tanzania na huu ndo uhondo wa mpira.
Soka letu kivyetu vyetu.
Kivyetu vyetu. Asante Dosa.
Asante.
Traore.
Asante.